Simba ligi ya mabingwa, Yanga kombe la shirikisho. Mchezo wa kwanza ambao tutaanza kushuhudia tarehe 11 ni Young Africans dhidi ya US Monastir kutokea pale Tunisia. Kuna wale ambao wanasema mara ya mwisho Young Africans ilicheza katika ule uwanja dhidi ya Club Africain walipata ushindi, na bahati iliyoje mara hii wanarudiana ama wanarudi tena kule Tunisia, wanaenda kucheza kwenye uwanja ule ule japo timu tofauti. Pengine kuna urahisi ambao watakwenda kuupata.
Historia kuna wakati ina tabia ya kujirudia, na ndivyo ilivyo hivyo kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Wanasema historia ina kawaida ya kujirudia katika baadhi ya maeneo, hasa wakati mwingine kwenye mchezo wa mpira wa miguu, na namba pia zimekuwa hazidanganyi wakati mwingine. Yes, Yanga ameonyesha ukubwa wake katika uwanja wa ugenini dhidi ya Club Africain na akaweka historia ama akaweka kumbukumbu nzuri. Kumbukumbu hiyo hiyo inaweza kwenda kujirejea pia dhidi ya Monastir, japo sio kitu chepesi kama ambavyo watu wengi wanazungumza, kwa sababu kama mnazungumzia hatua makundi, maana yake kila mmoja amedhatiti kwenda kushinda kwake, na hiyo ndio sifa ya mashindano ya Afrika, kwa maana ligi ya mabingwa. Kila mmoja anaamini kwenye ushindi katika uwanja wake wa nyumbani. Hata CAF waliwahi uliwahi kuzunguka mjadala kwamba hizi mechi za fainali za CAF sasa hivi zinachezwa katika neutral ground, kwamba uwanja ni mmoja kwa fainali moja. Zamani ilikuwa fainali mara mbili, nyumbani na ugenini. Nyumbani na ugenini, aliyeshinda zote mbili au alikuwa na geti nzuri ya magoli anakwenda kuchukua ubingwa. Watu wanatamani ile fainali irudi. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini kuna ile home ground advantage, unapata chochote kitu. Kwa hiyo hata kwenye hizi mechi za hatua makundi, sifa ya kwanza ili uende katika hatua inayofuata, utumie alama 9. Upate alama 9 ukiwa katika uwanja wako wa nyumbani. Kwa hiyo Monastir, jambo la kwanza, hata kama amehama uwanja wake ule amehamia katika uwanja mwingine, anaona tengeneza mazingira ya kwamba angalau apate alama 3 ambazo Yanga katika huo uwanja ameweka historia nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni kamali ama trick ambayo Yanga anakutana nayo kwa Monastir, lakini kama kwa historia ule uwanja, basi naweza kusema Yanga ana nafasi nzuri pia, kwa sababu akiwa ugenini aliweza kushinda katika ushindi muhimu kabisa. Wachezaji wake waperform vizuri na kila mmoja aliona, lakini haiwezi kuwa mechi rahisi hata kidogo. Hata kama Yanga umewahi kufika kwa wakati kule ni nyumbani kwa Mwalimu Nabi, lolote linaweza kutokea, lakini kwa sababu ni mechi za Afrika, tunaweza kusema Yanga anaweza kurudi na alama 1 kama sehemu ya mpango kazi kutafuta katika zile alama 10 ambazo 9 alikuja kuzipata hapa nyumbani.
Na Yanga inakwenda ikiwa inamkosa Bernard Morrison kutokana na matatizo ambayo yuko nayo. Pengine kuna pengo lolote ambalo litakuwa humu, lakini pia ambaye Feisal Salum ambaye bado hawajaweka mbadala wao ni upi, na yeye alikuwepo katika ule mchezo wa mwisho. Kuna namna yote ile ambayo Young Africans itakwenda kuathirika kutokana kwa kosa hawa wachezaji?
Kiufundi tatizo la Feisal mara kadhaa Yanga amekuwa linaonekana, kwa sababu Feisal alikuwa ni master wa kutumia mipira ya pili inayoanguka, kwa maana zile rebound ama second balls amekuwa mzuri sana kwenye kutumia. Lakini Aziz Ki ambaye anatumika kama namba 10 mara nyingi ameshindwa kutumia mipira, badala yake amekuwa mzuri katika mipira iliyokufa. Anapiga mpira mizuri ambayo amekuwa anafunga moja kwa moja. Amefunga dhidi ya Simba, amefunga na dhidi ya timu nyingi sana kwenye ligi kuu. Amefunga pia dhidi ya Club Africain katika mazingira kama hayo ambayo tunasema alipata mpira akiwa mbali akashoot ikaenda kwa goli. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na faida na faida kwa namna ya mpinzani anavyokuja. Kwa Aziz Ki akianza kwenye kikosi cha kwanza, Yanga wanakuwa na mtu ambaye anaweza kufanya mpira uliokufa kwenda kwa goli. Lakini sio mzuri kwenye kutumia mpira ya pili ambayo imedondoka. Lakini mzuri pia kwenye kuchezesha timu na baadhi ya mazingira mengine kwa uwezo wake binafsi. Kwa hiyo yes, pengo la Fei limeonekana katika mechi kadhaa, lakini wanaye mtu kama Azizi ambaye anaweza kufeed hilo gap kwa namna nyingine ambayo anaweza kuisaidia timu yake. Lakini swala la Morrison, yes, maeneo pembeni unatakiwa kuwa na mtu ambaye anaweza kutumia uwezo wake kama sehemu ya kusaidia timu kupata chochote kitu. Kwa mfano Morrison huyo huyo akiwa upande wa pili alifanya hivyo dhidi ya Red Arrows kwa maana ya Simba, alifanya hivyo pia dhidi ya US Gendarmerie kule Niger. Alifunga goli ambalo iliwapa sare ya 1-1. Kwa hiyo unamkosa mtu kama huyu ambaye ana uzoefu kucheza mashindano kwa muda mrefu, ana uwezo wake binafsi kutumia nguvu zake na akili yake kwenda kwa mazingira mazuri. Wanasema Morrison akicheza 60% ya uwezo wake, akiwa na mpira 60% yani anamiliki mpira 60%, huo mpira na 100% kwenda kuwa wa hatari zaidi ama goli au kuwa assist kuliko ambavyo pengine asipoamua kucheza yeye. Kwa hiyo mazingira kama unaweza ni hasara kwa Yanga, lakini hawana namna kwa sababu ndio sehemu ya majeraha na ndio sehemu ya mpira.
Na Kule ni nyumbani kwa mwalimu Nabi. Wapo ambao wanasema itakuwa na faida zaidi kutokana na Nabi kuwa na watu ambao tayari anawafahamu, lakini pia mazingira, kila kitu anakifahamu. Hii pia inaweza kuwa sababu pengine ya kurahisisha kazi ya Young Africans kule Tunisia.
Ilikuwa hivyo mwanzo, kwa sababu hata Yanga walifikia mji tofauti na ambao walikuwa kwenda kucheza mechi. Baada ya wakati mechi inakaribia kuchezwa au muda ambao mwalimu unavyozidi kusogea, wakatoka katika eneo ambao walikuwepo wakaenda katika mchezo husika. Maana mwalimu alikuwa anajua nini ambacho anafanya, ushauri ambao alitoa ulikuwa na msaada pia katika timu yake. So wakapata ushindi. Kwa hiyo hata leo hii ama jana walivyokwenda, unaona ni watu ambao tayari wanafanya mtu ambao anafahamu mazingira ambayo anakwenda. Kwa hiyo mcheza kwao utunzwa, inawezekana akamtunza kwa mara ya pili na Yanga akapata ushindi.
Simba pia ligi ya mabingwa dhidi ya Horoya pale Guinea watatupa pia karata yao siku ya Jumapili.
Sio mechi rahisi, lakini Simba amewahi kuonyesha ukubwa wake kwa kupata angalau matokeo mazuri katika uwanja wa ugenini. Inaja maeneo ambayo eneo moja ambalo Simba alipata alama moja, tena Simba alitoka nyuma. Goli la Morrison likaenda kuwa sare ya 1-1. Lakini sio tu sare ya 1-1, Simba amewahi kuongoza kundi. Kundi hilo likiwa na Al Ahly na Vita ndani yake. Bwana yake ni nini? Simba kwenye swala la kuchanga rada zake kwenye michuano ya CAF ameweza kumaster kwa sababu amekuwa na uzoefu wa kutosha. Na ndio maana hata kwenye maandalizi yao, kwenye kutuma watu kabla watafika wapi, watafanya nini na nini ambacho wanakwenda kutokea kwao. Simba mpata mpaka mashabiki walikuwa wamevaa jezi kabisa imeandikwa Lele Simba, kama utakuwa unakumbuka vizuri. Kwa hiyo ni tunachosubiri kwa Simba ni dakika 90 za mechi, lakini sio kashikashi gani ambazo Simba kutana nazo nje ya uwanja. Kwa hiyo nadhani mechi dhidi ya Horoya ni mechi ngumu, lakini ni mechi nzuri ya kutazama kwa sababu timu zote mbili zimekuwa katika nyakati tofauti. Simba amekuwa na nyakati nzuri ya kutamba sasa hivi barani Afrika. Horoya amekuwa anajikongoja japo sio timu ya kubeza. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Elite Makambo alikuwa huko huko. Wale kina Molai Sila sijui, kina Victor Kantabaduna walikuwa wanacheza huko ambao tuliona kwenye CHAN. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na kuona mechi na gani ambayo tunakwenda kupata, lakini kwenye swala la maandalizi kimchezo, mimi binafsi sina shaka na Simba kwa namna ambavyo wanajiandaa kwa sababu uzoefu ambao wamekuwa nao.
Kwa maelezo yao Salama ni kwamba tunamaliza na kusema Simba na Yanga zitatinga kwenye hatua ya robo finali.
Kutenga robo finali inategemea na mechi zao tatu za ugenini wanachezaje na mechi zao tatu pia za nyumbani wanachezaje, kwa sababu ukipata alama 9 nyumbani utahitaji alama 1 au alama 2 ili uende katika hatua inayofuata. So yeyote ambaye ataanza kwa mguu mzuri wa kupata angalau alama ugenini ana nafasi kubwa kuja kutumia vizuri uwanja wa nyumbani na akapata alama zake 10 ama 9 ama 10 ama 12 ambazo zitamfanya awe bora zaidi.
Na wewe kama Mtanzania unawatakia kila laheri.
Kabisa. Kila laheri na anaanza kucheza Yanga. Kila laheri Yanga Sports siku ya Jumamosi, kila laheri Simba Sports siku ya Jumapili. Mungu wabariki hawa majanti wawili, Mungu bariki Tanzania.
Asante.
Asante sana.
Bana, huyu ni Salama Ngale kwa urefu sana na kwa ufupi wake ametuambia hapo namna ambavyo anazitazama klabu ya Simba pamoja na Yanga katika uwakilishi wa nchi kwenye michuano ile ya kimataifa. Simba ligi ya mabingwa, Young Africans kombe la shirikisho barani Afrika. Nani atapata nafasi? Nini kitakachofanya wapate nafasi? Bernard Morrison anakosekana, ametueleza hapo. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Salama Ngale, alikuwa anahakikisha anakuletea picha ni Will Vintre, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Usisahau kuhusiana na Johnson Trader, wanauza vifaa bora vya ujenzi, wanapatikana hapa Buguruni Chama, tumkabala kabisa na kituo cha Buguruni Chama pale. Vifaa ambavyo wanauza ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Unaweza kuwekeza pia pesa kidogo kidogo, unapotimiza pesa yako unachukua mzigo wako unaendelea na ujenzi. Mpaka wakati mwingine tena.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.